Hey mama, mambo. Aki hope uko poa, hope unaendelea vizuri. Aki I need your help. Aki this is weird, lakini ukiona nimekufikia jua yani nimekwama, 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 nimekwama. It happens. We human beings, sometimes we get to this point. There's a whole long story behind it. I'll tell you the nitty-gritties or the details later in case you're interested. But nataka unipatie loan. Nataka unipatie loan ya pesa nyingi si tena sana. Inakurudia by Sunday latest. It can come back literally on Saturday, but just to be safe, let me say Sunday, Monday latest kabisa kabisa kabisa, just because of the time zone. But I think I'm working with Sunday. Might come back on Saturday, but I just don't want to tell you this day alafu ikose kukuja. I am stranded. It's crazy. Yani ukiona nimekufikia jua nimekwama. Normally mi huomba beshte yako mwenye mlikosana pesa most of the time, lakini leo ana na kama hana, yani sijui nitapata wapi kwingine. Ndio by then nikamwambia tu, nisaidie namba ya Mary, akanipatia. Hata hajajua anakuja kukuitisha or anything, so alinipatia tu namba yako, so nikasema okay, let me just try reach out and see if I can get help. I hope this can be between us, unajua. Please let me know if you can help. I don't mind paying it with interest back. Yeah, please let me know. Sitakudanganya, I'm looking at like 300K. I don't know how much you can manage on your end.
Mimi nitafute content na Azziad na aliweka Chira ndani, ndo mimi nikuwe Chira wa pili, koma. Mimi nitafute, ebu reason out with me.
Wanusu fungua DM.
Mimi nitafute content na Azziad na aliweka Chira ndani, si nitawekwa ndani pia? Kwani mimi ni kafala? See, I know what I am doing. Me, I just want to be paid. I don't want mambo mingi. Hata nyinyi hamuone it makes sense. 50K nitumie hiyo pesa. Nitumie juu ni kidogo kwako, mbona hajanilipa hiyo 50K? Now that ni pesa kidogo, mbona asinilipe? Wewe kwako ni pesa kidogo, kwangu ni pesa mingi. Hiyo ni pesa yangu ya mwaka mzima. Hiyo ni pesa yangu ya mwaka mzima. Hiyo ni rent yangu ya mwaka mzima. Koma. Hata miaka 2 hata. Kama ni kidogo mbona hajanilipa? Ningekuwa nimerudishiwa the next day. Mbona tunasumbuana? Nilimpea chini ya maji, si amekataa kunilipa. Si nataka nilipe. Mimi nimesahau mimi block watu na mtakuja hapa kunini. Mimi mwenyewe nang'ang'ana hapa alafu mtu anakuja kuniosha wewe. Mtu anasema hapana, hiyo ndo alikuwa anaomba. Hiyo
Okay, hiyo voice note ilisema, "Hey Hannah, ati can you give me Mary Musyoka's number? A friend of mine wants her number." So I'm like, oh, best yangu ameenda kuomoka. Mimi hata I thought ni mtu anakuja kununua stock ya duka yako yote. Sasa venye aliniambia, I was like, oh, baby girl wangu anaenda kuomoka, anaenda kufagiliwa biashara, anunuliwe kila kitu. Mimi nilipeana namba hata siku immediately.
hakuwa anajua anakuja kuoshwa.
Mimi sikuwa najua, me I was happy because I was like my girl anaenda kuomoka.
Sasa ndo ujue,
Mimi nikapeana namba ya Mary vizuri.
Ndo ujue sasa alikuwa anajua na nikon kwa sababu number 1, badala ya kuja kuambia anakuja kuniomba do, alikuja akakwambia kuna rafiki yake anataka namba. Number 1 muosho.
Yes.
Number 2, bila alikuja kwangu akaniambia wewe haujampea pesa Hannah. Ulikuwa ushamtumia hiyo do yote. Hiyo do yote.
Hiyo pesa yote nilikuanza nilimtumia twice, nilimtumia twice.
Na to even make it worse, ulikuwa ushaomba marafiki zako. Niwataje majina?
Haina shida.
Ulikuwa ushaomba kwa Mboka 200,000 ukamtumia. Ulikuwa ushaomba Cheryl ukamtumia. Ndo akafika kwangu akaniambia umesema hauna, marafiki zake wote hawana, mimi ndo naweza msaidia in such a situation.
Na hizo zote ongeza kuna zangu bado.
Kuna pesa zako pia umemtumia. Ako stranded in a foreign country, London, in a 5-star, the audacity, in a 5-star hotel, na wamenifungia ndani, siwezi check out until I clear the bill. Me I felt, nikasema, nikamuuliza how much is per night, hata sijui aliniambia ni how much. Akaniambia ati haezi check out kwa hiyo hoteli atoke. So she needs money. That's why she needs 300,000 and urgently alipe accommodation, achekiwe out of the hotel na alipe ticket ya kuja Kenya. That is what she told me. Na akaniambia unfortunately her cards are not working. Mtu sema ukweli, nimesota na sina pesa. Cards zako hazifanyi kazi mpaka wa leo.
Mary, hata mimi cause hata mimi nime feel tu vibaya, nimechoka, nimekuwa ignored. Mimi ni best yake.
Na nilikuwa tu nimemfichilia for all that time hadi watu wanasema ati Hannah aliongea. Mimi sijawahi ongea until today ndo nikakuona live.
Hannah hakuongea.
Si hata mimi ndo nilikuwa na unakumbuka nikikuwa ukiniambia Hannah, mimi Azziad is not my friend. Mimi nitamuandika. Nakwambia hapana, Mary akikam tulia kidogo, I try and talk to her. Si mimi ndo nilikuwa nakwambia hivyo? Because mimi ni best yake, so I was like, you know what, acha tu tumpe time kidogo, tumpe time kidogo. Then I'm like, hajibu message, anatu blue tick. Mimi nilikwambia hadi venye alikuwa ameniambia venye tulikuwa tumevurugana na yeye.
Umekosana na marafiki zako juu ya kumwombea do kwao. Kwanza wewe Eri, uko na rafiki unaweza muombea 200K urgently na kupea na umpe. Ah,
Kuna huu Queen anasema atamlipia. Queen, uko sure utamlipia? Hebu tutumie how much? Queen MJ, hebu kwanza tuma 500K tuone kama itasort kidogo yake.
Mimi aki mimi, let me tell you, the moment my lawyer has said mlioshwa hapo, mimi nimeweka mpaka voice notes.
Mary, ati umeweka hadi voice note.
Hannah, siogopi, si aliniosha kwa sababu niambie, mbona kama hakuniosha, mbona alinidanganya hujampea do?
Oh.
Mbona alinidanganya kadi zake hazifanyi? Mbona alinidanganya analipa in 2 days? Mbona alinidanganya I am the only person who can help her? Marafiki zake alikuwa ashaomba do, ameexhaust mpaka washamtumia demand letters. There's a common friend mwenye alimtumia demand letters tatu juu amekataa kumlipa. Mi anakuja kuniomba wakati ashaomba kila mtu, hadi wewe, hadi marafiki zako umemwombea. Mi nilikuwa nimebakisha tu kidogo hivi nimwombea kwa marafiki zangu. Voice notes mi nimezieka. Sasa mimi nimerealize nilioshwa juu, hey my God, it was just too much lying.
Mary umejam.
There's a whole long story behind it. I'll tell you the nitty-gritties or the details later in case you're interested. But nataka unipatie loan. Nataka unipatie loan ya pesa nyingi, si tena sana. Inakurudia by Sunday latest. It can come back literally on Saturday, but just to be safe, let me say Sunday, Monday latest kabisa kabisa kabisa.
Ebu pause.
I think I'm working with Sunday.
We, ebu pause.
Right?
Emphasize on it can come back on Monday, but sijui latest sijui on Sunday.
On Sunday.
That was last year, Hannah. Hii Sunday yake kwani iko na how many days?
No, hii Mary hii ilikuwa November.
Si ilikuwa November last year, actually the first week of November. Hebu mtu aniconfirmia nilituma do lini?
Mimi nilikuwa date 3.
M-Pesa message iko nayo.
Yangu ilikuwa date 3.
The first week of November. Yako ilikuwa lini?
Date 3.
Ah, yako ilikuwa fifth. Oh my. So alikuomba do fifth, ukamtumia, ukaomba sheri, ukaomba kwa mboka, ukamtumia. Alafu akakuja kwangu akaniambia Hannah amesema hana, na kama hana sijui nitafanya nini. Wewe ndio tu unaweza nisaidia. Eh. Ai guys, hata mtetee aje, hiyo ni kuoshwa. Hiyo ni kuoshwa.
Mimi hata wengine hata sihurumii, nahurumia tu ule dem best yako.
Eh, huyo best yangu naye alifunga biashara. Huyo saa labda aolewe. Huyo labda atafute mzee aolewe. Alifunga biashara 1.8 million ilikunywa maji. Ati unge muexpose tulipwe. Kwani tunataka nini ingine? Haven't you been silent enough? Hakuna mtu ashimuongelelea, tulinyamaza. Mimi hata Hannah hakuwa anajua nilimpea do. Hannah alikuwa anajua Azziad aliniomba do, but hakuwa anajua nilimpea. Juu Azziad aliniambia it is between me and her, nisiseme. So Hannah nilimpigia nikamuuliza mbona Azziad aliniomba do? Akaniambia ati anaombanga. So wewe kama unaweza utampea yenye unaweza, lakini usimzoeshe. Wewe hivyo ndo ulisema, nitakuchomea. Ulisema mpatie yenye uko nayo, lakini usimzoeshe, atashindanga amekuomba. Wewe Hannah, hivyo ndo ulisema. So mimi nikasema mi siwezi patia stranger. Nikakwambia Hannah vizuri hiyo siku, siwezi patia stranger pesa, na ukalala ukijua siwezi patia huo dem do. Juu wewe unajua that was the first time she was talking to me, you know that. Nikakwambia mimi nipatie stranger pesa, hana namba yangu, amekuomba namba for the first time, hatujaiongea, simpei. Wewe ulikuja kujua nilimpea do baadaye, juu the next day she called me and cried to me that I was the only one nimsaidie. Sasa ningedu hata wewe na wewe ni mwanadamu. Mimi nikamtumia yenye nilikuwa nayo, si mnaona M-Pesa balance guys ilibaki na 9K. Nilibaki na 9K pekee. Hata hizi nipeleka nini hizi hata nilipia rent. Nilibaki na 9K nikampatia. Nobody wants to be in a court case situation. Hatuwezi ungana hapa na Hannah tuanze kuexpose Azziad uongo. Tungekuwa tushae kwa pingu sahii. Tungekuwa sahii tumeshikana hivi mkono mimi na Hannah. Tukiambiwa defamation.
Tungekuwa tumeshikana mikono hivi vile Chira alikuwa ndani huko, ndo tungekuwa tuna stressia huko ndani.
Of course.
Believe you me, sisi si wajinga. Kwanza mimi I was very frustrated today juu yani I just saw it on my face, kitu yenye sikuwa naona.
Sasa nimekwambia ukweli yenye hadi niliambia mabeshte wangu wenye niliomba do.
Nilikuwa like,
Si niliomba Sherry na Kwamboka.
how can you convince me within a day to wire that money to you na sikujui? Like, hiyo ilikuwa ujinga saa zingine nayo.
Mary, mimi niliambia hadi akina Kwamboka ukweli. Hatulipwi anytime soon. Hana do.
Kola, nani hapa hajampigia simu?
Mary, hatulipwi anytime soon.
Nani hajampigia simu?
Hana do and she's not in Kenya. Ulijuaje hana do? Nimekuambia niko na evidence Azziad hana do. Alinitumia evidence akaniambia hana na hana na hana. Sasa mtadu, si tutaongoja hadi siku yenye atapata, sasa tutadu. Hana, mi nimeambia Mary ukweli. Ati the better you accept the better for you. Wewe ankushwa usinijaribu wewe. Ati afanye cleaning huko Germany. Sasa by the way, unajua Mary bado unajua Az anaweza pata job Germany na aendelee kufanya job Germany atulipe do.
Na tulipe haraka.
Germany kuna do. I have friends wako Germany wako na do. By the way, atafuta tu job huko Germany. 'Cause Germany nakuo, Germany it's a good place. I have friends wako Germany. Wengi sana. Germany kuna do, Mary. Germany kuna do. Mbona unacheka?
Guy, kuna mtu amesema, unasema jamani kuna do. Kuna mtu amesema nani hana.
Nimejua ni nani mnasema, ngoja nicheke.
Guy,
Ati akuwe truck driver. Wachaneni hizo bangi. Nimejua ni nani wanasema.
akiwa tu ni wabaya.
But me I have friends wako Germany. Kunywa hiyo tu maji hadi ishe na ujue pesa yako upewi anytime soon. Sasa mtu mwenye anaweza tupea do ni hiyo kazini yake.
Sasa surely kazini yake anaingiliana wapi na madeni za kazini yake? Si alinidanganya ananitumia na hakunitumia.
Alisema kazini yake alisema atamsaidia, but atamsaidia akishamaliza kufanya vitu zake zote, sasa ndio atasaidia. Ni kama saa hii ukuwe uko na deni, alafu wewe ni kazini yangu, so nikilipa rent, nishukwe, niweke nails, niweke fuel, nilipe msichana na nijipeleke out, nibaki na 100K, nitakulipa hiyo 100K. Hivyo ndo alisema, so tuongoje tu, kazini yake atatusaidia by the way, juu sasa hatuna option.
Akiwa London ananiambia nimtumie pesa alipe accommodation, ako in a five star hotel na ati anadaiwa pesa mingi hawezi achiliwa hadi alipe hiyo do.
Imagine.
So mimi I felt her cry.
Guys.
Mwisho I send money because nilikuwa namhurumia. She's in a foreign country, ameholdiwa hostage. I swear hivyo ndo aliniambia, ameholdiwa hostage in a five star hotel, hana pesa ya kulipa, mimi nitume do aachiliwe akuje Kenya in 2 days.
Hello?
Mi nilikuwa namngoja akuje Sunday anipatie pesa yangu, juu cards ndo hazifanyi. Shida sio pesa, hadi wa leo cards hazifanyi kutoka last year.
No, hakuna kadi. She scammed you. That is conning people.
She scammed me.
That is acquiring money by force. Mary Musyoka.
Yes, that is wrong.
Report. Umepeleka hii story kwa polisi.
Nimeambia lawyer wangu, ameniambia anatuma demand letter leo.
No, hata si demand letter.
Tulikuwa na yeye.
Action needs to be taken, Mary Musyoka. Kama uko na evidence, akikuomba pesa na
Niko nayo, niko na transactions zote. I wouldn't be lying here na jina ya Azziad. Come on now, kwani mimi ni fala?
Yeah, nobody actually, guys, we respect Azziad a lot, guys, but this is becoming too much.
Siwezi kuwa fala nikuje nianze kudanganya hapa na Azziad.
This is becoming too much, guys.
Siwezi. Niko na kila kitu, evidence yote, kila kitu. Hadi unajua hata alikuwa anaomba dona voice note, so si siri. Hadi hiyo story ya kuniambia nobody can help me, wewe ndio unaweza nisaidia peke yako.
Yeah.
Mambo na ati kila mtu amesema Hannah ni wewe tu, mambo na nini ati she needs it urgently, mambo na narudisha by Sunday I'll have the money. Iko kwa voice notes, zilikuwa voice notes na plus phone calls, but mi si recordingi watu wakiongea.
So,
So I have the voice notes but they are enough.
okay, ilikuwa roughly how much ulimtumia?
Ilikuwa pesa mingi sana.
Roughly how much? Roughly.
She borrowed me 300,000.
What the? Ukatumia mtu 3. Azziad Nasenya, please. Please, please, please. Rudishia Mary Musyoka pesa yake. There is no way unaomba pesa unaenda London. When hata pengine Mary Musyoka hajakanyaga London. You have to return people's money.
Sijawahi.
Yeah. Mary Musyoka hata hajakanyaga London. Na wewe uko huko unarukaruka London na pesa za wenyewe. You have to pay people's money. Na niko sure si pesa kidogo hiyo ulienda nayo London. Please, just refund people's money, Azziad. It is not right. This is very, very wrong. Yeah, rudishia mtu pesa. Kama umeomba mtu pesa na njia nzuri, unakuja kumwomba na njia nzuri, you have to return people's money. Azziad Nasenya, you are the same person kwenye ulikimbiza Chira cell kwa sababu ya vitu petty. Tutakupeleka maximum prison Lang'ata. Utakula cabbage kama urudishi hiyo pesa. Utakula cabbage. You know I've respected you for too long. Azziad Nasenya, tunakupotezea respect. You have to return people's money. Thank you. Sauti inasikika. Wale recorders wako wapi? Hello, mic check 1 2. TikTok trends. Mic check 1 2. Ankush, mic check 1 2. Azziad Nasenya, utalala Kamiti in the next 2 days. I will be Mary Musyoka's lawyer. I am a lawyer by profession, by the way, Azziad. You have to return Mary Musyoka's money, or we're going to confiscate your cars and your TV and your radio station. We are going to confiscate everything. Please return people's money. Kama unajua uko na deni ya mtu, CRB works. Tutakucha. We are going to take your car, sell, we are going to auction you. Azziad, you better return people's money with immediate effect. Thank you so much, Azziad. You cannot live a luxurious life when people are hardworking and you're asking them for money to fund your luxurious lifestyle. Then I wanna work very hard, very, very hard, like Mary Musyoka ako hapa na akomboka, alafu unamuibia pesa zake. No, Azziad, you have to return Mary Musyoka's nini money. Return Mary Musyoka's money, Azziad. We are giving you 2 business day. Kairo, Kairo wewe. Kairo, huyo na Kairo si ni the same nini WhatsApp group. Kairo, unajua ule Kairo ule wa nini wa magari. Si pia yeye amekon watu nini? Waoane hao watu wasituletee mashida.
Ni kunicon. Okay, alinicon.
Ama waweke till number tuwachangie.
Mimi nitafute content na Azziad na aliweka Chira ndani. Ndio mimi nikuwe Chira wa pili, koma. Mimi nitafute, hebu reason out with me.
Wanusu fungua DM.
Mimi nitafute content na Azziad na aliweka Chira ndani. Si nitawekwa ndani pia? Kwani mimi ni kafala? See, I know what I am doing. Me, I just want to be paid. I don't want mambo mingi. Hata nyinyi hamuone it makes sense. 50K nitumie hiyo pesa. Nitumie juu ni kidogo kwako, mbona hajanilipa hiyo 50K? Now that ni pesa kidogo, mbona asinilipe? Wewe kwako ni pesa kidogo, kwangu ni pesa mingi. Hiyo ni pesa yangu ya mwaka mzima. Hiyo ni pesa yangu ya mwaka mzima. Hiyo ni rent yangu ya mwaka mzima. Koma. Hata miaka 2 hata. Kama ni kidogo mbona hajanilipa? Ningekuwa nimerudishiwa the next day. Mbona tunasumbuana? Nilimpea chini ya maji, si amekataa kunilipa. Si nataka nilipe. Mimi nimesahau mimi block watu na mtakuja hapa kunini. Mimi mwenyewe nang'ang'ana hapa alafu mtu anakuja kuniosha wewe.
Anasema hapana, hiyo ndo alikuwa anaomba hiyo.